Hello, habari wadau, karibu sana katika chaneli yetu. Leo nitazungumzia haya mafuta ya miski. Hali ya miski ni ya joto, lakini vile vile ina uyabisi katika daraja la pili. Ina harufu na ladha ambayo ni tofauti kabisa na mafuta mengine. Hii miski ina faida nyingi sana kwa matumizi ya mwanadamu. Mafuta ya miski yanachangamsha na kusafisha mishipa ya fahamu na ubongo. Haya mafuta ya miski huongeza hisia ama ashki ya tendo la ndoa, halikadhalika inaongeza ladha katika tendo la ndoa na vile vile huzidisha matamanio na joto sehemu za siri za mwanamke ama za mwanaume. Wanawake wengi wamekuwa wakipenda kuyapaka mafuta haya, lakini vile vile wanaume wamekuwa wakiyapaka mafuta haya kwa sababu hii miski inawasaidia wale wanaume ambao wanawahi kumaliza tendo la ndoa, lakini vile vile inawasaidia wale wanaume ambao wanakuwa misuli yao ni legevu, kwa hiyo wanakuwa kama vile hawana ashki ya kufanya tendo hilo. Hii miski pia inawasaidia kuchelewesha kuwahi kutoa manii haraka. Kuna baadhi ya wanawake kulingana na maumbile ya mtu anapokuwa amemaliza kutoka katika siku zake za mwezi, kidogo uke wake unakuwa na harufu mbaya. Hata kama haujamaliza kutoka katika siku zako za mwezi, kama tu uke wako una harufu mbaya, basi miski ndiye mafuta pekee ambayo yataweza kukusaidia. Mafuta yasiyokuwa na madhara wala yasiyokuwa na side effect zozote, kusema labda yatakuchumbua ama yatakuletea shida ya aina yoyote. Husaidia kupunguza umajimaji, na miski hii imekuwa ikitumika sana na wanawake hasa wa mwambao wa pwani kwa ajili ya kuufanya uke wao uwe mdogo ama kubana ili misuli ya uke ambayo inakuwa imelegea, ili uke huo uwe wa saizi ya kawaida ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ndio maana wanawake wengi wanapenda kuitumia sana hii miski katika sehemu zao za asili. Lakini tukiacha hayo niliyoyasema, miski katika tiba za asili imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wale ambao wanasumbuliwa na mashetani na wale ambao wanasumbuliwa na sihiri za aina mbalimbali ama uchawi. Kwa kutumia mafuta haya ya miski unaweza ukamdhibiti sheitani aliyeko katika mwili wako, lakini vile vile unaweza ukadhibiti ile sihiri ambayo inakuwa ndani yako ama vile vifungo ambavyo wewe umefungwa kishirikina. Cha kufanya utakuwa unachukua hii miski na kupaka katika matundu 32 ya mwili wako. Ukipaka hivyo utakuwa basi unafungua vifungo vyote ambavyo ulifungwa, lakini vile vile utakuwa unamdhibiti sheitani ambaye amekukabili. Na kama una sihiri labda vifungo vya kichawi, vya kishirikina, basi vinaweza vikafunguka kwa wewe kutumia paka kila siku usiku unapotaka kulala, lakini kunywa katika maji, lakini pia na kuoga katika ndoo yako ya maji. Vichupa vya miski ndo kama hiko kidogo ambako unakiona hapo. Kidogo hicho ambacho unakiona hapo kwenye picha ndio kichupa cha miski. Kwa hiyo kichupa hiki unatakiwa ununue vichupa kadhaa ambavyo vinaweza vikakutosha, angalau vitumie kwa muda wa siku kuanzia 14 mpaka siku 21. Hiki kichupa kidogo hiki kinauzwa shilingi 2000, kuna sehemu 3000 mpaka sehemu 4000, 5000, inategemea wewe uko wapi na umekinunua wapi. Kwa hiyo kama nilivyosema, unatakiwa upake matundu 32. Naposema matundu 32 namaanisha utapaka katika ncha zako za vidole vyote vya mikono na miguu, jumla tunapata 20. Baadaye utapaka katika nyusi zako, yani nyusi ya kushoto na kulia. Baadaye utapaka pua zako zote mbili, lakini utapaka masikio yote mawili, lakini vile vile utapaka kwenye kwapa la kushoto na la kulia, utapaka katika kitovu, utapaka katika sehemu yako ya haja kubwa, lakini utapaka katika sehemu yako ya haja ndogo, na utapaka mdomoni. Hapo jumla itakuwa ni sehemu 32 za mwili, kisha unalala. Ukitaka kukoga, hakikisha maji yako unaweka, unamimina miski kidogo tu, sio kichupa chote, unamimina kidogo. Lakini vile vile katika maji hayo ya kuoga utatia dawa inaitwa halititi, utaweka kidogo. Lakini vile vile utaweka dawa inaitwa Karafumaiti. Hiyo karafumaiti ni vidonge vyeupe, vinakuwa vidonge vyeupe vya pembe nne. Kwa hiyo utachukua kidonge kimoja, utakikata kidogo tu, utakisaga na vidole vyako, utie katika maji unayoenda kuoga. Lakini vile vile katika hayo maji utaweka dawa inaitwa msaka uchawi. Utaweka kidogo tu, kisha utaenda kukoga. Maji hayo utakoga asubuhi, lakini vile vile utakoga usiku. Na chupa yako ya maji ya kunywa utatia mafuta ya miski kidogo. Yaani maji yako ya kunywa hakikisha mafuta ya miski yamo kidogo. Angalau ufanye utaratibu huo ndani ya siku 21. I'm sure hicho ambacho kinakusumbua, hivyo vifungo, hizo ndoto ambazo unaziota kwamba kuna mtu unafanya naye mapenzi. Ukiwa mwanamke unaota unafanya mapenzi na mwanaume ama unanyonyesha watoto, na mwanaume pia hivyo hivyo unaota unafanya mapenzi na vitu vingine. Ukifanya utaratibu huo, hizo ndoto zitaisha, vifungo vitatoka na utakuwa upo huru na salama. Lakini vile vile nataka nikueleze hizo dawa jinsi gani utaweza kuzipata. Hizo dawa zinapatikana. Hizo dawa zinapatikana katika maduka ya dawa za asili. Kwa hiyo utaenda tu katika maduka ya dawa za asili, utaulizia nataka kafumaiti, nataka halititi, nataka msaka uchawi, na utapewa, na sio gharama. Msaka uchawi unaweza ukapata kuanzia wa 500 na kwenda mbele. Kafumaiti ni shilingi 4000, vidonge vinne, kidonge kimoja 1000, na halititi ni shilingi 2500 kichupa kidogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina gharama kabisa endapo utaenda kuvitafuta katika maduka ya dawa za asili. Wengi wanahangaika, wengi wanateseka na vitu hivi, lakini wanakuwa hawajui jinsi gani wataweza kufanya angalau wajisaidie wao wenyewe wakiwa nyumbani, kwa sababu wengine unakuta wanaenda kwa waganga, na waganga sio wote ni wakweli, wengine ni wahuni tu wa mjini. Amejua vidawa viwili vitatu, basi anaamua kutapeli watu, anakula pesa zao na anawapa dawa ambazo sio za kweli, wanaenda wanapata matatizo. Wakati unaweza ukajisaidia tukiwa hapo nyumbani, ukatumia dawa kama hizi nilizokuambia na ukaona mwanga, hata kama una ugonjwa mzito kiasi gani, lakini mwanga utauona, mwanga utauona. Kwa hiyo ni vema tukashare hii video kwa wenzetu ili nao waweze kupata tiba, ili nao waweze kupata mwanga kama sisi ambavyo tutakuwa tumepata. Kama bado hauja subscribe katika hii channel yetu, tafadhali na kuomba fanye hivyo, na usisahau kulike. Kama una swali uliza hapo sehemu ya comment. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana.